Luka 23 shairi la 14 hadi 47. Pilato akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu. Lakini tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo muliyomshitaki. Wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu. Basi sasa tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Kwa hivyo nitamrudi, kisha nitamfungua. Maana ilimlazimu kuwafungulia mfungwa mmoja wakati wa siku kuu. Wakapiga kelele wote pamoja wakisema, muondoe huyu, utufungulie Baraba. Naye ni mtu aliyetupwa gerezani, huyu Baraba, kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa uuaji. Basi Pilato alisema nao mara ya pili, kwa vile alivyotaka kumfungua Yesu. Lakini wakapiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumurudi nitamfungua. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Akamfungua yule aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina na uuaji, yule waliyemtaka. Akamtoa Yesu wamfanyie watakavyo. Na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja, Simoni Mkureni, aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga kifua na kumuombolezea. Yesu akawageukia akisema, enyi binti za Yerusalema, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni, na vilima, tufunikeni. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuwaje katika mkavu? Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika pahali paitwapo Fuvu la Kichwa, ndipo walipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto. Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Wakagawa vazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama. Wale wakuu nao waliokuwa wakimfanyia mzaha wakisema, aliokoa wengine na ajiokoe mwenyewe, kama ndiye Kristo wa Mungu mteule wake. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki, huku akisema, kama wewe ndiwe mfalme wa Wayuda, ujiokoe mwenyewe. Na juu yake palikuwa na anwani, huyu ndiye mfalme wa Wayahudi. Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini ninakuambia, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, Pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, "Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu." Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki. Ni neno la Bwana. Tunapokumbuka kifo cha Yesu Kristo, kufatana na usomi wetu, tunataka kusema ya kwamba hukumu ambayo walihukumu Yesu ilikuwa hukumu isiyo na haki. Katika mistari ya mwanzo tunaona Yesu akihukumiwa na viongozi wa kidini na kupelekwa kwa Pilato sababu alipotosha wengi kwa mafundisho yake. Na ingawa Pilato aliona kuwa Yesu hakuwa na hatia, lakini kwa mwisho alikubali kunyamaza kimya mbele ya mashitaki yasiyo na msingi na akatoa ya kwamba Yesu ahukumiwe. Hii inaonesha ya kwamba katika maisha yetu inatubidi tuone umuhimu wa kusimama kwa upande wa haki. Tusisukumwe na umati wa watu wengi, hata wakati mashtaki inatokana na watu wengi. Jambo la pili, mateso Yesu aliyoyapata ni mateso makali sana. Yesu alibebeshwa msalaba mzito. Mateso yake yalikuwa makali na hata wakamdhihaki na kumdharau kwa wale ambao walikuwa wanamzunguka. Yesu anatuonesha uvumilivu wake. Anavumilia matatizo bila kukata tamaa mpaka mwisho wa kifo chake. Yesu anaonesha hasa kutii hata mauti ya msalaba kwa sababu tuweze kuokolewa. Alitimiza shabaha yake. Hii inatuonesha ya kwamba tunazo shabaha ambazo sharti tuzifikie katika uvumilivu wote. Jambo la tatu, tutambue utu wa Yesu. Mmoja wa watu waliosulubiwa msalabani pamoja na Yesu alimuomba akumbukwe katika ufalme wake Yesu. Na Yesu akajibu kuwa atakuwa pamoja naye paradisoni. Yesu hakukuwa mtu sawasawa na sisi. Alikuwa Mungu, lakini alijishusha tu kwa ajili ya kufanya ukombozi wetu. Tutambue ya kwamba Yesu Mungu tena ni mtu. Hii inaonyesha ya kwamba hata katika hali mbaya kama hali ambayo huyu mwizi alikuwa ndani yake, kuna uwezekano wa kuokoka na kuomba msamaha kwa Mungu ili dhambi zako ziweze kuondolewa. Yesu katika utu wake alikuwa mwenye uwezo wa kusamehe dhambi, na leo unaweza kumwomba Yesu azisamehe dhambi zako na utaweza kusamehewa. Hakuna dhambi isiyoweza kusamehewa. Jambo la nne, wakati wa kifo cha Yesu kulianguka giza kubwa tangu saa 6 hadi saa 9 wakati alipotoa roho. Inaonesha umuhimu ya tukio la wokovu wetu. Inaonesha ya kwamba kifo cha Yesu kinabeba uzito wa dhambi zetu. Dhambi zetu ni nzito sana. Dhambi zetu ni nyeusi sana. Dhambi zetu ambazo Yesu alizochukua msalabani ziliacha giza inakuwa tangu saa 6 hadi saa 9. Na tunajifunza kuwa kifo cha Yesu Kristo sio mwisho, bali ni mwanzo wa matumaini mapya kwetu sisi waamini. Jambo la tano, kifo cha Yesu Kristo kinashuhudia ya kwamba uwe mwaminifu, ndugu mpenzi, kwa Yesu Kristo. Hata ingawaje ni wakati wa shida, wakati wa uchungu, wakati ambako hakuna tumaini, kifo cha Yesu kinatuita kubaki waaminifu sisi waamini wa Yesu Kristo. Basi neno hili tunapokumbuka mateso ya Yesu Kristo, kifo cha Yesu ni mwanzo wa imani yetu sisi waamini, na kifo cha Yesu ni muhimu sana katika mpango wa wokovu wetu.
Yesu asingelikufa na kufufuka, hatungeliokolewa. Kifo cha Yesu kinatukumbusha upendo na rehema ya Mungu kwetu. Asante na Mungu abariki neno lake.